Tuende hapo Kawe ambapo Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete anaongea. Tusikilize kile ambacho wanakisema.
Mimi kwa kweli nimefurahi kwa sababu naelewa umuhimu wa sensa. Umuhimu wa sensa. Sensa shabaha yake ni kujua idadi ya watu. Vijana, watu wazima, mnajua vijana, mnajua na watoto. Na kila moja kati ya hiyo ni muhimu kwa sababu serikali ina wajibu kwa raia wake wote, na kwa hiyo kila kundi lina mahitaji yake maalum ambayo mkishajua idadi yao mnajua namna ya kupanga mipango ya kuwahudumia. Lakini kwenye sensa anauliza maswali mengi yanayosaidia kuweza kuelezea hatua iliyofikia ya maendeleo ya Watanzania. Kwa mfano nakumbuka sensa ile ya 2012,
Ndio iliyopita.
2012, moja ya swali tulikuwa na interest nalo sana ni kwenye nyumba za watu wanazoishi, ngapi ni za nyasi na ngapi za bati. Ni swali unaweza kuliona kwamba ni kwa nini linaulizwa, lakini linapima hatua ya maendeleo tuliyopiga. Maana kama lipo tena safari hii, basi pia litaonyesha kwamba mwaka 2012 Watanzania wangapi walikuwa wanaishi kwenye nyumba za nyasi na sasa wangapi wanaishi kwenye nyumba za bati, ambayo yenyewe ni kigezo cha maendeleo. Kwa hiyo yako maswali mengi yanayoulizwa, lakini yote shabaha yake ni kujua jukumu la serikali, wajibu wake, namna kupanga mipango ya maendeleo katika kuinua hali ya maisha ya watu na katika kuleta maendeleo ya taifa. Kwa hiyo kushiriki kwenye sensa ni jambo muhimu sana, jambo muhimu sana kwa Watanzania wote, kwa sababu lina maslahi kwetu sisi wote. Ni maslahi kwako wewe mwenyewe unaishiriki sensa, lakini pia lina maslahi kwa taifa zima, kwamba katika ujumla wa yote hayo unawezesha serikali kupanga vizuri mipango ya maendeleo kwa ajili ya watu wake na kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wakajitokeza kuhesabiwa. Siku 5 au 6 sasa.
Mpaka siku 6.
Mpaka katika siku hizi 6, maana wiki hii yote hii, hata kama ukikosa leo lakini unaweza kuwa, lakini muhimu sana ujitahidi ufanye leo. Ufanye leo, maana usije ukasema kumbe ni siku 6, basi mimi nitasubiri siku ya 6. Alafu siku ya 6 unapata dharura, unashindwa kujitokeza. Kwa hiyo hili kwa kweli ambalo ningeweza kusema tu kwa kweli kwa Watanzania wenzangu, muhimu sana. Sana sana sana, ni zoezi muhimu sana. Ni zoezi muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yako wewe binafsi, lakini kwa ajili ya maendeleo ya jamii yako unayoishi nayo, na kwa maendeleo ya taifa zima.
Tunashukuru sana.
Mimi niko tayari kuhesabiwa.
Asante sana.
Mimi niko tayari kuhesabiwa. Mke wangu yuko hapa, Bi Salma, tena leo amependeza. Nikamwambia, mwenzangu unavalia kwenda kuhesabiwa tu. Na mjukuu wetu hapa yuko bwana Duli hapa. Duli, na uko tayari kuhesabiwa?
Sema ndio, niko tayari.
Yes, are you sure? Are you ready?
Okay.
Okay. Haya, asanteni sana jamani. Ngoja mimi nibaki na makarani hapa.
Unabaki na karani mmoja. Pengine.